Masanja Television, we do gospel.
Yeah, mtazamaji wa Masanja TV, bado tuko live na tunahakikisha tunakupa kila kinachokuwa kinatokea mahali hapa, na hapa niko na moja kati ya watangazaji wa Clouds Media Group anaitwa Meena Ally. Dada, habari yako?
Nzuri, mambo.
Salama. Pole kwa msiba.
Asante. Pole na wewe.
Asante, ni msiba wetu wote. Jana taarifa ilitokea ukiwa uko kwenye kipindi na ilionekana ukiwa umeshindwa kuzungumza na baadaye Millard kukusaidia kuendelea kutoa taarifa. Namna ulivyopata taarifa na namna ulivyoreact, unataka kuzungumziaje? Kitu gani kilikushtukiza baada ya kupata taarifa ya msiba?
Ni taarifa mbaya, sio taarifa njema. Na ilikuwa jana ilikuwa tu siku nzuri. Nimeamka vizuri, nimeenda kazini vizuri. Lakini wakati nipo kwenye kipindi, kuna muda wakati Millard anaongea nikaanza kupokea message, pole kwa kuondokewa. Najua utaumia sana. My condolences. Nikaanza na simu inaita. So nilianza kushindwa kuongea kabla hata hatujaenda break mara ya kwanza. So Millard akawa anaendelea, mimi nikanyamaza. Alivyoongea mwishoni kufunga show na mimi sio kufunga show, kwenda break, na mimi nikamwambia hey, DJ Feru anakuja fresh fresh. Nikamwambia Millard, kwa sababu mapema alikuwa amepigiwa simu na Shafi, hakuipokea. Akaniambia Shafi sijui amenipigia kwa sababu gani. Akajaribu kumpigia Shafi hakupokea. Nikamwambia Millard, umempata Shafi? Akaniambia hapana. Alikuwa anakupigia kwa sababu gani? Akaniambia sijui, sababu sijampata. Nikamwambia kwa nini napewa pole? Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia anaambiwa ITV wamepublish kabisa.
Waandishi wa habari, baada ya
Nikaandika kwenye group la Clouds. Nikamwambia jamani, kuna watu wameanza tena kusambaza taarifa za uongo kwamba Boss Ruge amefariki.
Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu awamu ya 4, Mheshimiwa Jaji Mheshimiwa Makamu wa Rais awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia kuweza kusalimia
Ndo watu wakanajibu, nikaanza kuambiwa hawasambazi, ni ukweli. Ikapigwa simu ofisini kwa jamaa fulani anakaa transmission room Faraja. Wakasema yale matangazo ya kumchangia Boss Ruge tunaomba muyatoe redioni.
Muda si mrefu ataweza kuondoka baada ya ujumbe kutoa faraja na pole.
That's when I knew it was
Naomba waandishi ambao mnakuja hapa mje kwa utaratibu.
true.
Mchango wa Ruge kwenye maisha yako ulikuwaje?
Mkubwa. Mkubwa. He's my second father. Kila mtu ana la kwake la kusema jinsi gani Ruge amemsaidia kwa maisha yake, lakini kwangu mimi Ruge ni mtu ambaye ameniamini kuliko nilivyojiamini mwenyewe.
Na kitu gani ulijifunza kutoka kwake?
Vingi, I want to be like him. Nataka kuwa kama yeye. Alibadilisha maisha ya watu wengi, alisimamia watu wengi, alisimama kwenye ukweli, hakuogopa. Time yoyote alikuwa anaweza kusimama akasema kila anachokiwaza. Alikuwa anawaambia watu ukweli. Mimi mwenyewe alikuwa saa nyingine ananiita ananiambia wewe, mimi nasikiliza, wewe unakwama 1 2 3. Na hata kama utaumaje atakwambia. But he used to have an eye for the future. Alikuwa anaona mbele, anajua tunaenda wapi. Mimi alianza kunitafuta kitambo sana niingie Clouds, kabla sijaingia Clouds. Nikawa mara ya kwanza simuelewi, mara ya pili alivyoniita tena akaniambia mimi na ingia Clouds.
Naomba wanahabari kuacha njia
And nikawa nakutana na changamoto wakati naingia Clouds mara ya kwanza.
Makamu wa Rais
Audience hawanielewi, vitu kama hivi, vitu vingi vingi tu.
njia.
But Ruge ni yule mtu hata akipigiwa simu akiambiwa mbona huyu Meena Ally anaharibu sana, anasema ah, kweli hata sijamsikiliza. Alikuwa anasimama upande wangu, alikuwa anadanganya kwa sababu yangu, alikuwa ananipa sifa ambazo sina ili watu wanione mkubwa kama ambavyo alikuwa ananiona.
Muda huu tunamzungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa anatoa neno
Na isitoshe alikuwa ananitumia message pia za kuniambia anachoona kwenye maisha yangu, where he sees I'm going.
kwa sasa kuondoka. Kwa naomba waandishi waache njia.
So what I can say is alinipenda, alipenda kila mtu mwenye kipaji na uwezo. And I just sioni siku nyingine ya mimi kwenda ofisini na Ruge haishi.
Daktari anaingia, yeye ni mdau mkubwa sana wa tasnia ya habari.
Sijioni nikienda Clouds alafu Ruge haishi.
Anaingia maeneo haya kama heshima
Sijui inakuwaje. Nimeacha gari yangu pale sijaichukua mpaka leo.
kubwa sana wa tasnia ya habari ambaye yetu Ruge Mutahaba.
I just don't see myself walking there and Ruge is not living. That's it. Because
Wakati huo Mheshimiwa Makamu wa Rais
ni hivyo tu.
Anyway, mchango wa Ruge kwenye tasnia ya habari umekuwa ni mkubwa sana na tumeshuhudia, na sio kwenye habari tu, mambo mengi. Amekuwa ana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya taifa, lakini sana kuimarisha vijana na kuinua vijana. Unalizungumziaje nalo hilo?
Yeah, ni ukweli. Ana mchango mkubwa sana na mimi naona kufariki kwake, na ndio maana mtu yote akiniambia pole namwambia pole na wewe, kwa sababu naamini kumemtesa kila mtu. Na at some point nilikuwa mpaka najiuliza kwa nini yeye, kwa nini sio mwingine.
Why the guy ambaye amenionyesha mwanga kwenye ndoto zangu ndo huyo ambaye anatakiwa achukuliwe. Na naamini ameonyesha mwanga kwenye ndoto za watu wengi. But what matters now ni jinsi gani tunaubeba huo mwanga wake na kupeleka mbele.
Namuona waziri nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na uhifadhi, Mheshimiwa Januari Makamba, naye amefika mahala hapa, wakati Mheshimiwa Gharib
Sababu ndo ametuacha sisi. Kwa hiyo alichokijenga ndani yetu kisiishe hapo.
Pengo lake linaweza lisizibike.
makamu wa rais
Hamna mtu anamzidi Ruge.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne anaondoka.
Let's be realistic. Hakuna mtu anaweza kucover pengo la Ruge.
Ametulia makamu wa rais awamu ya tano,
Si tu Clouds Tanzania hayupo.
Mheshimiwa Januari Makamba.
Kwa hiyo unataka kukiri ndo kutakuwa kuna anguko rasmi la Clouds Media Group.
Lakini kabla ya Januari Makamba alifika Hassan Abbas, msemaji wa
Clouds haiwezi kuanguka. Clouds haiwezi kuanguka. Kwa sababu kwanza alichukua watu wenye uwezo akaweka pamoja. Pili, baada ya kuweka pamoja aliwafundisha.
viongozi wanasiasa
Na Ruge hajakuwepo ofisini tangu nadhani mwezi wa 9 mwaka jana. Haki Fiesta imefanyika, maisha yameenda, mapenzi mubashara imefanyika, kazi zinaendelea.
kaona
So he left a legacy and we're carrying it forward. Tunaibeba. Na Clouds ina watu wengi ambao wameshiba vitu ambavyo Ruge alitufundisha. Ina watu wengi ambao walikuwa na vitu vyao ambavyo wameonyeshwa mwanga kupitia yeye. So siamini kwamba inakufa. Clouds haiwezi kufa.
Imani aliyoitengeneza kwenu ni kubwa sana, na mpaka kukuweka pale alikuaminisha kitu kikubwa na kuna kitu alikiona kwenye maisha yako. Unataka kunihakikishia kwamba tutarajie mambo makubwa kwa ajili ya kumwenzi Ruge Mutahaba kutoka kwenu Clouds Media Group?
Kaka yetu Ruge Mutahaba
Siwezi kuhakikisha chochote kwa sasa hivi kwa sababu sisi wenyewe tuko confused. Kusema ukweli, sisi wenyewe tumechanganyikiwa. Tunaenda na upepo, hatuna ratiba, tuna mpango.
yeye amesema tusiyatazame mambo
Kesho twende hapa sawa, kesho msibani sawa.
bali tuyatazame mambo.
So maybe ikitulia hii la kumpumzisha Ruge, then tutakuwa na labda na chochote ofisi itasema. But as for now hatujatulia kusema ukweli.
Asante kwa muda. Pole kwa msiba.
Asante.
Kama nilivyosema awali,
Yes, alikuwa Meena Ally huyo, tumetoka kuzungumza naye hivi punde na bado tunaendelea pia kukupa updates mbalimbali na kuweza kujua kitu gani kinaendelea kutoka hapa Mikocheni nyumbani kwao, nyumbani kwa kina Ruge Mutahaba. Mimi Morris Mung'onda, endelea kuwa nasi.
Masanja Television.